Vipaji vya kuzungumza. Kwa hiyo hii ni filamu muhimu sana, The Green Tanzanite, na ni wakati sasa lazima tuje na ubunifu wa aina mbalimbali. Tunaposema Tanzania ni mahali ambako madini ya Tanzanite yanapatikana. Maana mtu atauliza Tanzanite ni nini? Tayari tushatambulisha na madini yetu ya Tanzanite, na hii inaitwa The Green Tanzanite. Kijani kwetu sisi, kijani ni chakula. Umeona? Kijani ni kilimo, lakini hapa tunakuja na The Green Tanzanite. Lakini wadau wote walioshiriki ni watu wenye taaluma zao waliobobea katika tasnia hii ya filamu. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwaasa Watanzania, lazima tujivunie asili yetu, lazima tujivunie filamu zetu. Ifike wakati tunaposafiri, tunapoangalia kwenye mitandao, tuje na filamu zetu. Kuna filamu kwa mfano zinaitwa Hollywood, zinaitwa Nollywood. Sasa Tanzania, natoa maelekezo kwa bodi ya filamu, lazima ije na neno maalum ambalo tutatambulisha filamu zetu. Manake mtu ukiambiwa Hollywood unajua ni filamu za aina gani, ukiambiwa Nollywood ni filamu za West Africa. Sasa Tanzania lazima tuje na sisi na neno letu. Kwa hiyo hiyo naiachia bodi ya filamu waangalie filamu za Tanzania, tunajitambulisha kwa jina gani maarufu, kwa jina gani maalum. Lakini nipongeze filamu za Tanzania sasa hivi hata katika mashirika ya ndege makubwa, ukipanda business class, ukipanda first class, hata economy, unapochagua filamu unaambiwa za Kiafrika na unaulizwa za East Africa, za West Africa, za South Africa. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo linaajiri vijana wengi, taaluma mbalimbali na vipaji vinaongezeka. Tunapozungumzia ajira, zipo ajira za aina hii ambazo ni muhimu na zinatoa kipato cha kutosha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika filamu hii walio act sio tu wa Tanzania, lakini tunakuta watu wa mataifa mbalimbali wanaongea Kiswahili kizuri, wanawasiliana. Yaani kwa kweli ninawapongeza sana, na niombe Watanzania wote tuendelee kuwa mabalozi wa filamu yetu hii muhimu ya The Green Tanzanite.
Kwa namna ambavyo watu wameipokea siku ya leo, na unaiona wapi Tanzania baada ya miaka 5 katika mfumo huu hapa wa filamu?
Kwa kweli Tanzania tunazidi kwenda mbele, na Jumatatu kuna wageni wanatoka Korea Kusini wanakuja Dodoma kusaini makubaliano MOU kwa ajili ya kuandaa Film Academy. Tunataka vyuo vya kufundisha masuala ya filamu, hiyo tunaita Film Academy. Na niseme tu chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli Tanzania ya baadaye inazidi kung'ara. Leo hii kupitia The Royal Tour, Mheshimiwa Rais ametuzindulia ile filamu. Tanzania ipo katika ramani za dunia maeneo mengi sana, inajulikana mbuga zetu. Hapa tuna The Green Tanzanite na filamu nyingine nyingi mbalimbali. Nawapongeza sana Watanzania kwa kutoa filamu za aina mbalimbali. Kutokana na muda siwezi kutaja majina, lakini tayari pia tunazo tuzo za filamu. Hivi sasa tuko kwenye tuzo, kila mwaka tuna tuzo za filamu, tuna tuzo za muziki, tuna tuzo za michezo. Kwa hiyo baadaye naiona Tanzania iking'ara chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaalika partners mbalimbali waje to act movie pamoja. Sasa hivi waigizaji wetu wa filamu wako vizuri. Kwa hiyo wakati umefika wa kuingia makubaliano partnership na filamu za Hollywood, Nollywood, Bollywood, tuwe pamoja kuendesha gurudumu hili la filamu zetu. Nawapongeza sana bodi ya filamu.
Asante sana.
Asanteni sana, hongereni, hongereni sana.